Asante sana kwako ambao unaendelea kutupa mashavu ENewz ya EastAfricaTV. It's your boy Sam right here.
It's your girl Suzy aka Suri, karibu sana kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Leo ni holiday, right Sami?
Yes, ni holiday. Leo ni holiday gani?
Aha. Siku ya Muungano.
Oh yeah, ni siku ya Muungano. Bonge moja la collab lilitokea way back in them days, ilikuwa ni Tanganyika na Zanzibar, eh?
Aha.
Wakatengeneza Tanzania, eh?
Wakati za Tanzania, yes. Ilikuwa mwaka gani?
Katika kolabo kali ambayo haijawahi kutokea duniani ni kolabo ya Tanganyika na Zanzibar ikatoa Tanzania. Ni hit song of course. Ilikuwa na video kali sana.
Sawa, what I need, ilitokea mwaka gani?
Ilitokea mwaka gani ile kolabo? Ilitokea mwaka gani ilikuwa?
1964, 1961.
Yes, another beautiful day, tunakutana tena kwenye ENewz ya EastAfricaTV. It's your boy Sam right here.
It's your girl Suri, karibu sana kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Leo ni holiday time, right?
Yes,
Ni siku ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
mimi naitaga siku ya kolabo ya Tanganyika na Zanzibar. Kolabo ilirekodiwa.
Okay.
Of course, studio ilikuwa ni Zanzibar, studio ilikuwa ni Zanzibar wakati huo.
Zanzibar Tanganyika sasa.
Ah, okay. Baada ya kuleta pamoja studio ikawa Tanzania, si ndio?
Tanzania, yes.
Tanzania Music Studio. Anyway, Tanganyika and Zanzibar came together. It was 1964, si ndio?
Yes, 1964.
So it's a big holiday. It's a big holiday in Tanzania. Unaweza uko home right now, wewe na familia yako mmechill, mna have a good time of course.
Yes.
E-News on EastAfricaTV iko hewani muda huu. Get yourself a cold Coke. Wakati unaangalia issues tofauti kuhusiana na Muungano, at the same time unapata habari za burudani leo katika Muungano Day.
Yes, pia asante sana kwa Timeless Salon. Leo ni holiday jamani. Najua kuna wengine watatoka nini.
Yep.
Basi nenda Timeless Salon wakakupendezesha, ukapendeza, kafanyiwa massage, kafanyiwa manicure, pedicure, vyote hivyo unavipata sehemu moja tu ambayo ni Timeless Salon. Mimi najua kuna watu wengine hata kufanyiwa massage hajawahi. Basi nenda hata siku moja basi pale kaoshwe miguu nini, zile kucha zikatwe katwe nini.
Cheze cheze nini? Haya bana.
Yes, sehemu moja tu Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga, lakini wafollow katika mitandao kwa jina moja tu la Timeless TZ. Karibu sana kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV.
Of course, analolisema lote Nay wa Mitego, Niva naye anakuwa na comment juu ya hilo. At the same time, Niva anamuonya Nay wa Mitego kuhusiana na beef lake na Yusuf Mlela. Akasemaje?
Nay, siku zote usitegemee ugomvi kwa kujua mimi ndugu yako nipo, nitakusaidia. Ulipoingia kwa Mlela ndugu yangu, sitakusaidia.
Stay tuned for that. Lakini pia Nicole, ulisikia yule bidada ambaye baby daddy wake alichepuka na V Money, right?
Vanessa Mzee.
Mi na baba mtoto wangu tumeachana ndio siku nyingi kabla sijajifungua.
Basi Nicole naye ana la kusema kuhusiana na hiyo. Lakini pia Morgan ni miongoni mwa wasanii maarufu wa filamu Tanzania, analalamika na kusema kwamba madirekta wanamchukulia poa.
Ukiangalia filamu nyingi zilizochezwa na watu wafupi kama sisi ndio zilizouza.
Story hizo tunazo kwenye ENewz on EastAfricaTV.
Jamani.
Tuko powered na Coca-Cola. Ni time ya KKM.
Kutoka katika mitandao, what's trending? Shilole, Shishi baby, Shishi Trump, Shishi.
Shishi baby still trending yo. Shishi this time ameweka wazi kwamba kama anamgharamia mwanaume, nikimaanisha analipia chumba ambacho anaishi, labda nyumba ambayo anaishi, msosi pia analipia,
Yes, analipia chakula, anamvalisha.
mtia pamba homeboy, labda na usafiri na issue zingine kaa hizo. So inakuwaje sometimes ukizingua usichezee makofi kutoka kwake, kwa sababu anakulelea.
Eti usicheze kichapo kutoka kwake.
So ukizingua lazima akunyoshe,
Anakulea. Lazima kunyosha. Huyo akakuta na baba mwingine hata unaongea naye tu.
akutia adabu.
Hey, unakumbuka ile?
Hiyo ni post ya Shishi Baby kupitia Instagram ambayo imetrend, akaonyesha kwamba yuko wazi kumnasua mtu makofi kama yuko naye kwenye relationship, afya na anatake ya kila kitu. Lakini pia mbunifu wa mavazi Rio Paul kutoka Tanzania amefanikiwa kukutana na Paris Hilton.
Yeah, oh.
Paris Hilton ni miongoni mwa watoto ambao wanatoka kwenye familia ya matajiri duniani.
Sana, sana.
I'm talking about the Hiltons, umeona bana. Lakini pia ni mwanamitindo, ni msanii, yes, pia ni DJ, mshaelewa, na ni mtangazaji pia wa vipindi vya TV.
Bunifu wa mavazi, stylist.
Ni maarufu sana.
Wow.
Paris Hilton yupo Young Money, akitoa ngoma zake anatoa chini ya Young Money ya Lil Wayne, mshaelewa.
Ah, okay.
Kwa hiyo ni miongoni mwa watu maarufu na wakubwa duniani. Amekutana na Rio Paul, ni Mtanzania ambao ni mbunifu wa mavazi pia, ni picha ambayo imetrend kinoma online.
Bana, kutoka Gatekeeper, miongoni mwa movie ambayo inafanya vizuri kwenye soko Bongo, hata kama watu wanasema wanui Bongo movie, Gatekeeper at least na push push.
You know?
Nicole anaonekana kwenye hiyo filamu, na leo kupitia ENewz ya EastAfricaTV kahojiwa, si ndio?
Yes, kahojiwa. Ilikuwa inasemekana kwamba Nicole, Vanessa Mdee amemchukua bwana wa Nicole, right? Lakini ilibidi tuzungumze na Nicole tujue kwamba yeye anajisikiaje mpaka uchukuliwe baba babu. Ulikuwa umekosa nini eh?
Huyu mshikaji bana ni baba mtoto wa Nicole, na ni mtoto wa kwanza kwa Nicole, na mwanzoni mwa mwezi huu wa 4 palikuwa pana tetesi kwamba Vanessa Mdee amemnyakua huyo mshikaji ambaye ni mbunge hapa Bongo.
Aha. Jux vipi?
Jux kwa sasa yuko benchi. Yaani Jux kwa sasa ni kama Zlatan hivi pale Mani.
Ameshasema kwamba
Amewekwa benchi kwanza kwa muda. Ataangaliwa baadaye baada ya injury. So tulizungumza na Nicole na anatoa hii kauli.
Mimi sijui, mimi nimesikia stories za kutoka na Vanessa this year. Na mimi nimeachana naye last year. Kwa hiyo Vanessa sio sababu. Sababu ni mimi na yeye tu. Hatukuelewana, sijui nisemeje. Yaani kuna sababu ambazo ni mimi mwenyewe ndo nilizigundua, wala sio kwa sababu ya mtu.
Ukaamua uachane naye.
Ndio.
Wewe na Vanessa kuna tatizo lolote?
Sina tatizo naye kwa sababu ni mtu kwanza simfahamu Vanessa, namuona tu kwenye TV. Yaani namuona tu kama mwanamuziki kwenye TV. Sina mazoea naye, sijawahi kukaa naye nikaongea naye kabisa. Kwa hiyo siwezi kumchukia kwa sababu hata kama natoka naye sioni kama kuna tatizo. Yaani siwezi kuona kama kuna tatizo kwa sababu na yeye pia ni mwanamke kapendwa. Yaani siwezi kumchukia kwa sababu gani? Mimi angekuwa ni best friend wangu kwamba ndio kaenda katoka na mtu ambaye anajua nilikuwa na mahusiano, hapo ninge mind. Lakini wala it's okay, it's fine kabisa yani. Sina shida.
Semekana kwamba wewe ulipiga simu ya bwana yako, Vanessa akapokea, ndio tatizo likaanza hapo.
Wala sio kweli. Sio kweli, ni story tu, ni uongo.
Okay, basi Nicole, kwa mashabiki zako ambao labda watu wanaona story kwenye magazeti, wanaona vyombo vya habari mbalimbali vinazungumzia kwamba sasa hivi wewe na Vanessa mna beef kubwa na sababu ni baba wa mtoto wako. Wengine wanashindwa kuelewa kwamba labda ni nini hatma, wanasema halei mtoto kwa sababu ya Vanessa. Hebu niambie.
Kwanza kati yangu mimi na baba mtoto na mtoto, mimi na baba mtoto wangu tunawasiliana vizuri. Sisi tayari ni wazazi. Hatuna tatizo. Hatuna shida. Mtoto yupo tu. Yupo nyumbani Tabata. Namlea mimi hapa na mama yangu. Yaani familia yangu inanisupport in short. Yeye mwenyewe pia ana mchango wake. Unaona eh? Lakini kuhusu Vanessa, yani naomba kabisa mashabiki zangu wajue mimi na Vanessa sina tatizo naye. Sijawahi kugombana naye. Sijawahi kutukana naye, kupigana naye simu wala nini. Na kama kweli ana date naye, it's fine. Japokuwa mimi sina uhakika. Unajua mimi nilimuuliza mwenyewe muhusika niliposikia story, nikamwambia nasikia hivi na hivi na hivi. Akaniambia no, Vanessa mimi namchukulia kama mdogo wangu, na mimi ndio jibu ambalo ninalo. Kwa hiyo mimi najua wale pale wako karibu yani kwa kiivo anamchukulia kama mdogo wake na Vanessa anamchukulia kama kakake. Mambo ya mahusiano hawakuniambia na siwezi kusema kitu kama wana mahusiano na wakati sina uhakika.
Lakini pia wana ukaribu.
Ukaribu wanao ndio, kwa sababu ni ukaribu wa kaka na dada.
Tangu wewe ukiwa na mahusiano na baba watoto wako.
Ndio, alikuwa.
Shemeji yetu ni nani kwanza?
Mimi sina boyfriend.
Huyo huyo baba mtoto wetu.
Huyo sio shemeji yenu sasa, ashakuwa ex. Yupo tu hivi mtu. Hivyo hivyo.
Niva bwana. Niva na Nay wa Mitego waga walikuwa wana beef fulani hivi, lakini at the end of the day nakumbuka Niva akaja akasema kwamba ilikuwa ni kiki, walikuwa wanatengeneza kiki.
Mimi naweza kusema kwamba wapatani wale, haujai kupata picha ya pamoja ya Niva na Nay wa Mitego.
Aha.
Wale automatically tu hawaelewani, yani umeshanielewa.
Really?
So basically this time Nay amekitifua kwa Yusuf Mlela ambaye ipo kwenye industry moja na Niva, na Niva anamfahamu vizuri sana Yusuf Mlela.
Aha.
Unaambiwa Nay wa Mitego alimtumia message Niva akamwambia mwanangu nipe support kwenye ile beef nini tukamdunde Yusuf. Yeye na issue zingine kaa hizo. So Niva this time anamwambia bana Imachogo aka Nay wa Mitego kaa mbali na huyu jamaa, huyu jamaa ni mbaya, akimaanisha Yusuf Mlela. Tumsikilize Niva Boy.
Ninachoweza kusema kwamba Nay, siku zote usitegemee ugomvi kwa kujua mimi ndugu yako nipo, nitakusaidia. Ulipoingia kwa Mlela ndugu yangu, sitakusaidia kabisa. Nay, usichokoze ugomvi. Ulichokoza ugomvi Arusha, Jim Mafufu akiwa shahidi, ukaja kuniamsha chumbani. Tulikuwa katika kampeni za mheshimiwa Sawa. Nilivyotoka washikaji wakanielewa, wakatembea.
Sasa umekuja Dar es Salaam umenichokoza chokoza mimi kwa sababu mimi najua ni mdogo wangu Imachogo, huwa nakuonea huruma. Nilikwambia kabisa kama uko fresh tukutane. Unajua mziki wangu ukaogopa. So message ulionitumia leo asubuhi ya kusema kwamba eti mtoto wa kike sijui nini nini na kama yuko fresh twende wote Kinondoni. Siwezi kupigana na Yusufu Mlela Nay. Siwezi kuinua mkono wangu kumgusa Yusufu Mlela Nay. Nay umekanyaga sehemu sio. Yusufu Mlela sio mtoto wa kike. Utachapika vibaya mno. Na wanangu wa Manzese mimi naachana, mimi mwenyewe Tandale boy, Tandalima 1. Nay alipoingia sitaki mtoto yote wa Manzese apaingilie. Mwacheni achapike, achapwe mpaka ashike adabu. Maana siku zote anaonaga anatafuta kiki kidesign hii. Alipoingia sio. Nay ulipoingia sio. Ulipoingia sio. Kwa Yusufu Mlela unaenda kuchapika. Usimguse Yusufu Mlela, Jim Mafufu, Rado, Jacqueline Wolper wala mtu yoyote. Cheza na mimi ambaye umezoea siku zote kucheza naye. Na safari hii mimi nakutengeneza kweli. Ila kwa Yusufu Mlela utachapika.
Yes, sababu tuendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV. Bongo Movie ime take over ENewz. Leo tuko na nani? Na Morgan, right?
Yes, yeah, leo tuko na Morgan bwana ya Bongo. Unajua Bongo Dar es Salaam pia kwenye Bongo Movie kuna Aki na Ukwa kama wale wa Nigeria, right?
Okay.
Sasa Morgan naye anafananishwaga sana na Aki wa Nigeria. Sasa bwana, inavyosemekana kwamba eti madirector anavyo act movie, madirector waga wanamlipa hela ndogo kwa sababu tu ya ufupi wake. Hey!
Au naweza nikasema labda wanamchukulia poa au anakosa hata sehemu, anakosa zile scene. Muona bana, anakosa husika za kutosha kwenye filamu. So hatengenezi pesa nyingi kama ambavyo anahisi kwamba ana deserve kutengeneza.
Kwa nini wamchukulie poa na muwamlipe hela kidogo kati kitu anachokifanya kinaonekana na ni kikubwa pia?
Madirekta na nataka tu kuambia kwamba waangalie upande wa pili. Mimi ukiangalia sasa hivi na soko yenyewe lilivyoyumba, hebu angalia upande wa pili kwa kasti kama sisi. Wageukie wakae na sisi vizuri. Ukiangalia wenzetu wa Nigeria ni miongoni mwa wasanii matajiri sana, kutokana na nini? Watu wamewatumia vizuri. Mtu mwingine kutokana na changamoto fupi anaweza kukuta blaza hivi akauchukulia poa, labda anataka kulipa hela ndogo, akajua labda huna majukumu. Lakini kikubwa sisi tuna familia, tuna wake, tuna watoto na tunategemewa, tuna wazazi vile vile. Kwa hiyo mtu anaweza kuita huyu si dogo tu, labda nitampa shilingi 200 300, labda aende labda akapige pamba. Yaani mtu anakufikiria tu hivyo. Lakini hajui kwamba na wewe unakuwa una matumizi yako binafsi, una familia imekulea. Umeelewa? Kwa hiyo umeweka mategemeo makubwa sana katika kile ambacho unakifanya. Sasa inapotokea mtu anataka tu kujinani yeye mwenyewe kwa kutegemea labda kesho na kishikutwa labda hivi na hivi na hivi, hakuna ijuae kesho. Kwa hiyo kikubwa na watu angalie na upande wa pili vile vile.
Waache kuwavunja moyo, lakini wawatumie watu pia wenye.
Ya, waache kutuvunja moyo na watumie watu wenye hulka kama sisi au watu wafupi kama sisi.
Juzi kwenye maandamano ya wasanii wenzio sikukuona. Kwa nini labda wewe uko upinzani au
Hapana, mimi siko upinzani. Mimi nimeunga mkono. Sikutokea kwa sababu kuu kama mbili hivi. Kwanza, utoaji taarifa katika mambo ya muhimu kama haya umekuwa ni hafifu sana. Ni issue tu kwamba ni watu wachache ambao wanakaa wenyewe ofisini kwao au majumbani kwao wanajifungia, wanapanga tufanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hamna ule wito kwamba hebu tufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Umeelewa?
wewe kupata taarifa?
Taarifa nimekuja kupata asubuhi. Na kama ukija kupata taarifa asubuhi lazima utakuwa tayari ushapanga program zako. Na vile vile hata kama ningeenda kwa changamoto fupi kama mimi, nadhani sijui ningekaa mbele ama katikati ama yani ningekanyagwa hata.
Hofu yako ilikuwa ni nini?
Hofu yangu ufupi huu jamani.
Of course ni ENewz ya EastAfricaTV kwa hewani muda huu.
Yes, pia sana sana kwa Coca-Cola tu hatu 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 hatu.
Hatukamatiki na wala shikiki.
Tukiwa tuko na Coca-Cola.
Ice Cube anarudi kwenye big screen yako kupitia filamu inaitwa The Last Friday. Itakuwa ni filamu ya tatu ya The Fridays.
Yes, ya kwanza 1995 mwaka.
Ilianzaga Friday, afu ikaja Next Friday, afu ikaja Friday After Next, Alafu this time inakuja Last Friday ambayo inatoka mwaka 2018.
Yes. Last Friday.
Miongoni mwa mambo ambayo amezungumza kwenye interview aliyofanyiwa ni pia ni kuhusiana kile kichwa cha Anaconda ambacho anasema anacho kwenye kabati yake.
Yeah. Low.
Hii ni filamu ya zamani sana, ilikuwa ni mwaka 1999 nakumbuka.
Ambayo alikuwepo Jennifer Lopez, eh?
J Lo was on the movie, J Lo was on the movie, Jon Voight was on the movie.
Yes, I remember.
Ice Cube anasema kwamba Anaconda aliyetumika kwenye ile filamu, kichwa chake cha yule Anaconda anacho kwenye kabati yake mpaka leo, akimaanisha kwamba ni miongoni mwa filamu ambazo ziligusa sana maisha yake, ndio maana mpaka leo anatunza kumbukumbu hiyo. Be free kutupa topic yote, issue yote kuhusiana na cheche mtaani kwako. Of course kuna kitu kinaweza kina happen kinamhusu mtu yote maarufu mtaani kwako. Be free, holla at us kutuambia yo, E-News kuna issue fulani ambayo inaendelea inahusu cheche, njoeni mumchechetue huyu mtu au mchechetue issue.
Eh bwana, sasa hivi ni time ya Cheche na leo tuko na Mama Tumaini pamoja na
Of course, tuko na Tumaini ambaye ni mchekeshaji, alipata umaarufu kwa kuwa alifanya baadhi ya vituko na vichekesho akiwa yuko na Kiwewe ambaye anatoka hapa hapa kwenye The Comedy ya East Africa TV, na miongoni mwa vitu ambavyo ameshawahi kuvifanya walikuwa wanavifanya online kupitia mitandao ya kijamii.
Comedy Star Africa TV.
Of course tuko naye leo kwenye Cheche, lakini kama ambavyo nimekwambia, be free kutupa issue yote ambayo inahusu mtaani kwako kwenye Cheche na sisi tutaichechetua, right?
Yes, kwenye Cheche.
Cheche.
Matumaini mimi namfahamu muda mrefu sana. Ni binti ambaye hana tabia ile ya nini, ni mtu ajisikii wala nini, ni mtu wa kawaida.
Kama jirani yangu, ni mtu mmoja mzuri sana Matumaini.
Kikubwa zaidi ninachokipenda ni the way ambavyo anashirikiana na sisi yani.
Ni mtu yuko poa sana, hana shida na mtu, anazungumza na kila mtu.
Mimi namshauri labda angekuwa kama ana uwezekano, watoto ambao anawazoea wengine wanahitaji msaada, angewasaidia.
Asante sana kwa kwa ambayo imeifuatilia ENewz ya EastAfricaTV. Coca-Cola tuko nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa show. Get yourself a cold Coke muda huu, weka ice cube zako, have a good time wewe na familia yako pia tunawapenda sana na asanteni sana kwa support yenu.
Asanteni sana kwa support yenu. Pia asante sana kwa Timeless Salon kwa kutupendezesha mimi na Sam leo. No, mimi mwenyewe. Sam kwa kawaida sana. Bwana, asante sana kwa wanapatikana pande za Sinza Bamaga, lakini wafollow katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat kwa jina moja tu la Timeless TZ. Inabidi upendeze jamani. Hey!
Yeah, you gotta look good, yo.
Hey, what's up? Karibu sana kwenye Halo 5 kupitia EastAfricaTV. Huyu hapa anaitwa Faisal kutoka Geita. Anawapa hai wote baba yake Mwalimu Shabani wa Geseko. Amemaliza kwa kusema anampenda sana. Huyu mwingine anaitwa Lusajo aka Sajo. Halo 5 kwa mwanangu mwenyewe John Liver, anapatikana maeneo ya Buza kwa Mama Kibonge. Fresh atakuwa amekusoma. Huyu mwingine ameweza kwa kusema Halo 5 anampa salamu dada yake Matilda Nyanga, ujumbe tumrudie Mungu. Yes, very nice. Kweli tumrudie Mungu. Bwana, mimi kama nimemaliza vile, tukutane tena kesho. Bye bye.
E-News.